Tuelekee katika kambi ya Kakuma ambapo maelfu ya raia wa Sudan Kusini hufika katika nchi jirani kutafuta usalama na chakula. Mathalan, katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, zaidi ya wakimbizi 11,000 wamefika tangu tarehe 25 Disemba mwaka jana. Lakini je, maisha yao yako vipi? Na je, jamii ya Dinka na Nuer wameweka tofauti zao kando? Mwanahabari Hussein Mohammed anatupa taswira kamili katika kambi ya Kakuma.
Kundi jipya la wakimbizi kutoka Sudan Kusini huwasili hapa katika mpaka huu nchini Kenya kutafuta afueni kutokana na mapigano nchini mwao. Foleni kubwa za wakimbizi hao ni dhahiri kuwa wana matumaini ya maisha ya mustakabali ambao wanataraji kupata katika kambi ya wakimbizi. Katika kambi ya wakimbizi Kakuma, mchezo huu wa Dominoes ni maarufu kwa wakazi hapa. Ni mchezo ambao huwaleta pamoja jamii na kusahau tofauti zao kule Sudan Kusini.
We have Lotukos, we have Lopit, we have Didingas, we have Nuer who are normally.
Msimamizi wa kambi hii anatueleza kuwa wameshuhudia taswira adimu na iliyojaa taadhima sihaba, kwani wakimbizi hao wanapovuka mpaka huu huwa ni watu walio na husda na uhasama baina yao, lakini wanapojumuika pamoja usuhuba na upendo huchupuka.
They should leave all the grudges, all the problems they were having in the home country.
Kwa wengi kambi hii ndio tu wamejua, wengine wameishi zaidi ya miaka 15 katika kambi hii, lakini macheo inapogonga shughuli za kawaida hunoga, biashara kati ya wakimbizi na wakazi wa eneo hili.
Nauza uji, nauza unga yellow, mafuta akimia tata yedikuna.
Mbali na kutegemea vyakula vya msaada, wao pia hufanya biashara za kujikimu kimaisha.
Siwezi kukaa kwa nyumba hivi hivi, ili nikajifanya kwa kupiga hiyo biashara ili niweze kujisaidia gisi ya mtoto kupata sabuni.
Ni kambi ambayo ina serikali ya aina yake, huku michezo kama hii ikitajwa kupunguza uzembe na kudumisha umoja baina ya wanaoishi hapa.
We have the camp leadership, elected refugees. Then we have the zonal leaders, these are elected refugees. Then we have block leaders.
Bighairi ya haya yote, wakimbizi hao wanaishi na ule msemo iliyopita si ndwele, sasa hawana budi ila kuganga yanayokuja. Hussein Mohammed, KTN Leo.